Visa na Mikasa na Victor Manda.
Ni wakati mwingine tena na muda mwingine tena, mwanafamilia wa Simulizi Arena, tunakutana tena kwenye hichi kipindi cha Visa na Mikasa na Victor Manda. Nikukaribishe sana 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 kwenye kipindi hiki, na leo bado tunaendelea tena na mkasa wetu huu wa Kibibi Musa, mkasa unaokwenda kwa jina la Kicheche wa Mtaa. Basi mwanafamilia pamoja na msikilizaji wa Simulizi Arena, tuko tunaendelea na mkasa huu. Ningependa kidogo tuweze kujikumbusha ni wapi ambapo tulipokuwa tumeishia katika sehemu ambayo ilikuwa imepita, yani sehemu ya tatu ya mkasa huu. Katika sehemu ya tatu tuliona pale ambapo Kibibi Musa alikuwa akizungumza na Sheila kwamba sasa alikuwa tayari kutumia mwili wake ili aweze kujipatia kipato kizuri baada ya kuweza kukutana na Somoe. Hapo ndipo tulipokuwa tumeishia katika sehemu ambayo ilikuwa imepita. Nini kiliendelea katika mkasa huu wa Kicheche wa Mtaa? Basi ungana nami, mimi hapa msimuliaji wako Victor Dismas Manda, ambaye nakuletea mkasa huu kwa njia ya sauti. Mwandishi anaitwa Robinson ama Simulizi Tanzania, na ukitaka kunipata mimi Victor Dismas, basi unaweza kunitafuta kwenye nambari 0716616279. Pia mwanafamilia wa Simulizi Arena, kama hujasubscribe channel yako hii ya Simulizi Arena, usiache kufanya hivyo. Karibu sana kusikiliza mkasa huu wa Kibibi Musa Kicheche wa Mtaa sehemu ya 4.
Visa na Mikasa na Victor Manda.
Sasa mpenzi msikilizaji, baada ya kumweleza rafiki yangu Sheila kwamba nimekubali kuweza kuuza mwili wangu, yani kufanya biashara ya kuuza mwili wangu, Sheila alikuwa amefurahi sana na kuniambia kwamba ule uamuzi ambao nilikuwa nimechukua ulikuwa ni uamuzi sahihi. Alichokifanya Sheila baada ya kuweza kuzungumza pale, akachukua simu ili aweze kumpigia nani? Somoe. Lakini Somoe alikuwa hawezi kupokea simu ile na alikuwa akikata simu ile. Hatukujua ni kwa nini alikuwa akifanya vile. Lakini baada ya muda kidogo kuweza kupita na sisi tulikuwa tukizungumza pale na Sheila, uliingia ujumbe kwenye simu, na ujumbe ule ulikuwa umetokea kwa Somoe. Alikuwa akisema kwamba yeye kwa muda ule alikuwa na mwanaume ndani, kwa hiyo asingeweza kuzungumza na simu. Kwa hiyo sisi hapa hatukuwa na namna. Tulienda pale kupiga story pale mimi na Sheila mpaka ilipokuwa imefika kabisa jioni. Kesho yake asubuhi na mapema baada ya kuweza kuamka, alikuja Jafari pale nyumbani. Yule mwanaume wa sekondari yule ambaye kiukweli kwa kipindi hicho nilikuwa nikimchukia sana. Yaani Jafari kila alipokuwa akiniona ilikuwa ni lazima aweze kufanya vurugu kwangu, kwa hiyo nilikuwa nikimchukia sana. Sasa Jafari alipokuwa amekuja pale nyumbani, Sheila baada ya kuweza kumuona Jafari alimvamia na kuanza kumpiga. Mimi nilikuwa tu nikitazama na Sheila alikuwa akimpiga sana Jafari. Kiukweli Sheila rafiki yangu alikuwa na nguvu sana. Yaani mpenzi msikilizaji, ninapokuambia kwamba alikuwa ni mwanamke ambaye huwa hapendi kushindwa. Yaani ukimzingua ama ukimfanyia jambo lolote baya, basi lazima aweze kukufanyia na wewe ubaya. Sasa baada ya Sheila kuona kwamba mimi nimekaa tu, nilikuwa sifanyi chochote, nilikuwa nikimwangalia jinsi alivyokuwa akimwadhibu pale Jafari. Aliniambia kwamba na mimi niweze kumfuata pale, niweze kumpiga Jafari. We mpenzi msikilizaji, utadhani kwamba mimi nitafanya nini? Niliamua kwenda pale kufanya kama vile Sheila alivyokuwa ameniambia. Niliweza kulipiza machungu yangu yote pale. Niliweza kumpiga Jafari kama Sheila alivyokuwa akinihimiza kwamba niweze kumpiga. Lakini Jafari aliweza kupata upenyo na kuondoka pale, akatuacha mimi na Sheila tulikuwa tukicheka tu. Yaani tulikuwa tukicheka kwa sababu mwanaume alikuwa ameshindwa kabisa kufurukuta mbele yetu. Sasa wakati tunaendelea pale kucheka, simu ya Sheila ikaanza kuita na ulikuwa umeingia ujumbe kutokea kwa Somoe. Somoe alikuwa amesema kwamba mimi hapa niweze kuelekea nyumbani kwake kwa sababu siku hiyo kulikuwa kuna party sehemu. Sikuweza kumpinga Somoe, na hata Sheila mwenyewe baada ya kuona kwamba ujumbe ule ulikuwa ukinihusu, Aliamua kuniambia kwamba niweze kuelekea huko ambapo Somoe alipokuwa akinihitaji. Basi mpenzi msikilizaji, tulikaa pale na Sheila na mimi nilikuwa nikijiandaa kwa ajili ya kuelekea huko ambapo alipokuwa ameniita Somoe. Tulipika chakula pale mimi na Sheila, na kisha Sheila akanipatia shilingi 500. Alikuwa ni baili japokuwa alikuwa ni rafiki yangu. Alinipatia shilingi 500 kwa ajili ya kuelekea huko ambapo anapapatikana Somoe. Nilijiandaa vizuri pale na nilikuwa nimevaa dera kwa siku hiyo. Kiukweli nilikuwa nikijiona kwamba nilikuwa nimependeza sana. Lakini nilipokuwa nimefika pale nyumbani kwa Somoe, Somoe alikuwa amenipokea vizuri, ila alikuwa akinicheka sana kwa jinsi nilivyokuwa nimevaa. Kwa wale ambao tumeishi katika maisha ya Uswahilini, tunajua lile vazi letu la bei ya chini kabisa la dela mara nyingi huwa tunapenda sana kulitumia. Kwa hiyo hata mimi hapa nilipokuwa nikihisi kwamba naenda kwenye party, nilikuwa nahisi kama zile party za kule mtaani kwetu, zile party ambazo tunaziita kwamba vigodoro. Kwa hiyo nilikuwa nimevaa dela tu, na ndio maana Somoe alikuwa akinicheka. Lakini baadaye aliacha kunicheka na kuniambia kwamba tuelekee sehemu. Tulielekea saluni, na mimi nilikuwa nikihisi kwamba nimemsindikiza pale kwa ajili ya yeye kwenda kujitengeneza mwili wake, ila cha ajabu alimwambia yule mwenye saluni kwamba aweze kunitengeneza na mimi. Basi yule mwenye saluni alianza kunitengeneza pale na akaanza kumtengeneza pia Somoe. Alinitengeneza nywele zangu, akanitengeneza nyusi, akanitengeneza kucha. Kiukweli nilikuwa nimependeza sana, na Somoe akaanza kunisifia kwamba tofauti na shape ambayo niliyokuwa nayo, kumbe hata sura pia nilikuwa nayo. Watu walicheka sana pale saluni. Na baada ya kumaliza matengenezo yote pale, Somoe alimpatia yule mwenye saluni shilingi 50,000 na kisha tukaondoka pale kwa ajili ya kurejea nyumbani kwake. Sasa mpenzi msikilizaji, tulipokuwa tumefika pale nyumbani kwa Somoe, tuliwakuta wale marafiki zake wote watatu, na wao walikuwa tayari wameshajiandaa kwa ajili ya kuelekea huko kwenye pati. Walipokuwa wameniona hawakunipokea kwa furaha, kwa sababu walikuwa kama wananichukia sana. Sikujua ni kwa nini walikuwa wakinichukia. Lakini Somoe akaniambia kwamba niweze kuelekea chumbani, alafu yeye akae pale ili aweze kuzungumza nao. Sasa wakati nimeingia pale chumbani, nilianza kumsikia Somoe akiwa anazungumza na wale marafiki zake. Alikuwa akiwafokea sana na alikuwa akiwaambia kwamba kama wanashindwa kuishi pale basi waweze kuondoka, yani aweze kuacha urafiki na mimi eti kisa wao ambao ni marafiki ambao wamekutana nao ukubwani. Mimi ni rafiki ambaye nilikuwa naye tangu utotoni. Kiukweli Somoe alikuwa yani akinitetea sana, na nilikuwa nikijisikia faraja sana kwamba kumbe nilikuwa nikipendwa. Alikuwa akisimama kidete kwa ajili ya kwangu mimi hapa. Sasa baada ya Somoe kuzungumza pale na marafiki zake, alirejea pale chumbani ambapo mimi nilipokuwa. Nilitoka pale mlangoni na kujirusha kitandani kwa sababu sikutaka Somoe ajue kwamba nilikuwa nimesikia vile vitu ambavyo alivyokuwa akizungumza na marafiki zake. Basi Somoe alikuja pale chumbani na kuniambia kwamba niweze kuchagua nguo yoyote, yani nichague nguo yoyote ambayo nahisi kwamba itakuwa itanipendeza. Tulikuwa ni tofauti sana mimi na Somoe. Mimi nilikuwa ni mrefu na Somoe alikuwa ni mfupi. Japokuwa nilikuwa nimepata shida sana kutafuta nguo, lakini mwisho wa siku nikafanikiwa na nikapata nguo ambayo kiukweli ilikuwa imenipendeza sana. Ilikuwa ni kimini. Ilikuwa ni nguo ambayo ilinitoa bomba kabisa, kiasi kwamba hata mimi mwenyewe nilikuwa nikijishangaa. Sikuwahi kupendeza namna hiyo katika maisha yangu. Somoe alinisifia sana na kuniambia kwamba sasa mimi naonekana mwanamke mzuri na nilikuwa na sifa zote za kuitwa mzuri. Baada ya kumaliza kujiandaa pale, tulitoka na Somoe aliita gari kwa ajili ya kutupeleka huko ambapo tulikuwa tunapaswa kwenda. Basi baada ya kufika huko kwenye party, kiukweli nilikuwa nikishangaa sana mpenzi msikilizaji. Si unajua mimi nilikuwa nimezoea Zile pati za nyumbani kwetu zile za Uswahilini kule Tandale. Lakini kwa siku hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuingia katika ukumbi mkubwa, yani ukumbi ambao ulikuwa tuseme ni club, yes. Kulikuwa na watu wengi na walikuwa yani sio watu ambao kama nilikuwa nikikutana nao Uswahilini. Walikuwa ni watu ambao wenye uwezo mkubwa sana kipesa.
Visa na mikasa na Victor Manda.
Lakini wakati tumetoka nyumbani pale, Somoe alikuwa ameniambia kwamba alikuwa amenipatia kinga na vile vile alikuwa akiniambia kwamba nisiweze kufanya mapenzi na mtu yoyote bila kutumia kinga. Pia Somoe alikuwa amenihasa kwamba nisiweze kufanya mapenzi kinyume na maumbile. Sasa wakati tupo pale kwenye ile party, tulikuwa tukisherehekea pale na Somoe alikuwa akinywa pombe. Mimi japokuwa nilikuwa ni mtu wa Uswahilini na nilikuwa ni cha ukorofi, lakini sikuwa nikitumia pombe. Sasa wakati pale Somoe anaendelea kunywa, alikuja pale mkaka na kuanza kuzungumza na Somoe kama walikuwa kifahamiana hivi. Na baada ya mazungumzo ya dakika kadhaa, Somoe akanifuata pale na kuanza kuninongoneza. Akaniambia kwamba yeye anaondoka na yule kaka na mimi akaniacha pale. Nikamuuliza kuhusu mimi hapa itakuwaje? Akaniambia kwamba sasa ni wakati wangu mimi hapa kuweza kuchangamka kwa sababu watu walikuwa ni wengi sana. Kwa hiyo kama ikiwezekana niweze kuchukua mwanaume yoyote ili niweze kuondoka naye pale. Somoe baada ya kuzungumza pale aliondoka na kuniacha mimi pale. Lakini wakati nimekaa pale walikuja wale marafiki zake watatu, na mmoja alikuja pale na kuniambia kwamba eti kwamba mimi malaya mchafu sipaswi kuwepo pale, yani pasa niweze kuondoka. Mimi sikuweza kumjibu yoyote yule, niliwaacha tu. Lakini cha ajabu ni kwamba yule mmoja wao alikuja pale na kunipiga kibao, kisha mwingine akaja pale na kunimwagia pombe. Sasa wakati hayo yote yakiwa yanaendelea pale, alikuja mkaka mmoja pale na kunishika mkono, na wao walikuwa bado tu wamekaa pale wakinicheka. Sikuwa nikimfahamu kaka yule, mpenzi msikilizaji, lakini nilikuwa nikishangaa akiniuliza kwa ukali kwamba nilikuja pale kufanya nini. Sasa wakati namshangaa, aliniambia kwamba wewe kibibi, sinaongea na wewe. Nilikuwa nikimwangalia kwa sababu sikuwa nikimfahamu na ilikuwaje mpaka hawezi kulitambua jina langu. Nilibaki nikimwangalia kaka yule, na yeye akaniuliza kwamba nimekuja pale na nani. Nikamwambia kwamba nimekuja pale na rafiki yangu ambaye ni Somoe. Kaka yule alianza kuniangalia kwa makini sana, kisha akaniuliza kwamba yule Somoe ambaye ni muuzaji wa mwili wake, yani yule malaya ambaye alikuwa amekubuu. Kwa hiyo na mimi hapa nilikuwa nimeshaanza kuuza mwili wangu kwa kipindi hicho. Sikuwa na majibu, lakini alikuwa akiniuliza kwa ukali sana. Basi mimi hapa, mpenzi msikilizaji, nikaamua kumuuliza kwamba yeye ni nani, ila hakunijibu chochote kile. Alinivuta na kunipeleka kwenye gari lake. Alikuwa na gari zuri sana, na hata nilipokuwa nimeingia ndani ya gari lile kulikuwa na harufu nzuri. Ila nilikuwa nikimtazama kaka yule na sikumjua ni nani. Sikuwa nikimtambua, wala nilipokuwa nikijaribu kuvuta kumbukumbu sikuwahi kumuona sehemu yoyote ile. Ila kama tunavyojua mimi hapa kwa sifa ambayo niliyokuwa nayo, sio kama nilikuwa tu nikimshangaa kaka yule kwamba alikuwa amenivuta bila ya kumfahamu. Pia kaka yule alikuwa ni mzuri sana. Yaani alikuwa ni kaka ambaye anavutia pia. Alikuwa na ngozi, yani sio ngozi ya kuonyesha kwamba mtu ambaye mwenye shida. Hapana. Alikuwa ni mtu modomodo fulani hivi ya smart, alikuwa ananukia muda wote. Nilikuwa nikimwangalia na yeye alikuwa akiendesha gari.
Tulipofika mbele kidogo, alipaki gari lile na kuanza kuzungumza na mimi. Aliniuliza swali kwamba umri wangu nina miaka mingapi. Sikutaka kumficha, nikamweleza umri wangu na akaniuliza nimefahamiana vipi na Somoe. Nikamueleza kila kitu kuhusu Somoe kwamba nilikuwa nimesoma naye shule ya msingi na huko ndipo tulipokuwa tumefahamiana. Yule kaka kaendelea zaidi na kuniuliza mahusiano yangu mimi na Sheila. Nikamwambia kwamba mimi na Sheila tulikuwa tukifahamiana, ila pia nikamuuliza kwamba amemfahamu vipi Sheila. Kwa majibu ambayo alikuwa ameniambia kwamba ule sio wakati wa mimi kuweza kumuuliza maswali. Sikuwa na jinsi zaidi ya kusubiri tu maswali ambayo atakayokuwa ananiuliza. Aliniuliza maswali mengi sana, na sijui kwamba nilikuwa nikimuogopa au sijui ilikuwaje. Nilijikuta nikimueleza maisha yangu yote, jinsi nilivyokuwa nimeacha shule, jinsi nilivyokuwa nikitumikishwa na mama pamoja na dada zangu. Kiukweli alikuwa akinionea huruma sana. Alafu akaniuliza swali ambalo lilinifanya nilie sana kwa siku hiyo. Aliniuliza kwamba kama napenda kuendelea na kazi yangu ya umalaya. I say, nilijikuta nikilia sana na nilishindwa kabisa kujibu. Akaniuliza tena kwamba kama nikipata nafasi ya kuweza kurudi shule, je, nitakubali kurudi shule? Nilibaki nikimwangalia. Kisha nikaamua kumjibu kwamba ningeweza kukubali kama ningeweza kupata nafasi. Basi yule kaka kuongea kitu chochote, akaanza kuendesha gari mpaka nyumbani. Sikujua alipajuaje mpaka ninapokaa. Ila kwa kuwa aliniambia kwamba alikuwa akimfahamu Sheila, sikuweza ni kuhoji zaidi. Basi yule kaka akaniambia kwamba niweze kumpigia simu Sheila ili aweze kutoka pale nje. Ila nilishangaa sana Sheila baada ya kutoka pale nje akamuita kwamba yule kaka ni dokta. Nilishangaa sana kwa sababu sikujua kwamba yule kaka ndiye dokta yule ambaye alikuwa amenisaidia pale hospitali baada ya kufanyiwa ule mchezo na kina Jafari. Nilishangaa sana na nikajikuta kwamba nikimuomba msamaha. Pia nilimshukuru sana kwa wema ambao alikuwa amenifanyia. Yaani ilifika kipindi, mpenzi msikilizaji, nilikuwa nimepiga magoti kwa ajili ya kumshukuru kwa yale yote ambayo alikuwa amenifanyia. Basi yule kaka aliamua kuninyanyua pale na kuniambia kwamba hakuna shida yoyote na yeye yupo tayari kunisaidia kwenye jambo lolote lile. Aliniambia kwamba niweze kuelekea ndani, kisha akaniambia kwamba sipaswi tena kurudi kwenye maisha yale ambayo niliyokuwa nimeyaanza. Akanipokonya mpaka simu ambayo niliyokuwa nayo na alimpatia Sheila kiasi cha pesa. Akasema kwamba hiyo hela itaweza kutusaidia katika matumizi ya pale nyumbani. Ila aliniambia kwamba niweze kuacha mawasiliano na Somoe, kwamba nisiwe nikizungumza tena na Somoe.
Visa na mikasa na Victor Manda.
Basi daktari aliondoka pale na mimi na Sheila tukaingia ndani kwa ajili ya kuzihesabu zile hela. Tulipokuwa tumehesabu zilikuwa shilingi 200,000. Kiukweli nilishangaa sana kwa sababu kama mtu anaweza kuwapatia shilingi 200,000, yani pesa tu za matumizi pale nyumbani. Ilikuwa ni jambo la ajabu sana. Sasa Sheila akaanza kuniuliza kuhusu kwamba ni wapi ambapo nilipokuwa nimekutana na dokta. Na aliniuliza kwamba nilikuwa nimelala naye au, nikamwambia kwamba sijalala naye. Kisha sasa nikamweleza jinsi ambavyo ilivyokuwa tangu nimeweza kukutana na yule dokta. Kiukweli Sheila akaniambia kwamba niweze kumsikiliza yale aliyokuwa ameniambia, kwamba niweze kuacha ile kazi ambayo niliyokuwa nimetaka kuingia na Somoe. Yaani mchana wa siku hiyo aliniambia kwamba niweze kufanya kazi ile, lakini kwa muda huo akaniambia kwamba niweze kusikiliza ushauri ambao aliyokuwa amesema daktari. Basi mpenzi msikilizaji, Nini ambacho kitaendelea katika simulizi hii ama mkasa huu wa Kibibi Musa unaokwenda kwa jina la Kicheche wa Mtaa? Unahisi Kibibi Musa ataweza kabisa kuacha kufanya ile kazi ambayo aliyokuwa akifanya? Nini ambacho kitaendelea katika simulizi hii? Basi ungana nami katika sehemu ambayo inayofuata, sehemu ya 5 ya simulizi hii ama mkasa huu. Naitwa Victor Dismas Manda ambaye nimekuletea simulizi hii kwa njia ya sauti, na mwandishi anaitwa Robinson ama Simulizi Tanzania. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kuingia hapa ndani ya chaneli yetu hii ya Simulizi Arena, basi usiache kubonyeza neno subscribe. Niseme asanteni sana kwa kuweza kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipande hiki cha 4. Tukutane tena kwenye kipande cha 5. Bye bye na siku njema.
Visa na mikasa na Victor Manda.